واستمع معي إلى أم المؤمنين وحبيبة الرسول الأمين صلى الله عليه وسلم السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، وهي تحكي لنا هذا الموقف العصيب وتسأل النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، هل أتى عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟ نحن نعلم أن يوم أحد من الأيام الصعبة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم، فقد كسرت رباعيته ودخل حلقات المغفر في وجنته صلى الله عليه وسلم، وتخضب وجهه بالدم الزاكي الشريف. فتقول له: يا رسول الله، هل أتى عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟ فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: نعم يا عائشة، لقد لقيت من قومك ما لقيت. وذهب صلى الله عليه وسلم إلى الطائف، إلى هؤلاء الذين قست قلوبهم فهي كالحجارة أو أشد قسوة، من أبناء عبد ياليل ابن عبد كلال. يقول: فلم يجبني إلى ما طلبت، يعني لم يسلموا ولم يدخلوا الإسلام. يقول: فانطلقت وأنا مهموم على وجهي فلم أستفق إلا بقرن الثعالب، وهذا مكان بين مكة والطائف، وبعض العلماء يقولون أنه هو قرن المنازل الذي هو ميقات أهل نجد. يقول: فلم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، فنظرت إلى السماء فإذا سحابة تظلني وإذا فيها جبريل، فقال: يا رسول الله، إن الله عز وجل قد سمع قول قومك لك وما ردوا به عليك، وإن الله عز وجل أرسل معي ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم. يقول صلى الله عليه وسلم: فسلم علي ملك الجبال وقال: يا رسول الله، إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا به عليك، وأنا ملك الجبال، فمرني بما شئت فيهم، إن شئت أطبقت عليهم الأخشبين، يعني ضممت عليهم الجبلين العظيمين، جبل أبي قبيس وجبل قعيقعان أو الأحمر. فماذا كان منه صلى الله عليه وسلم؟ قال: لا، بل أرجو أن يخرج الله عز وجل من أصلابهم من يعبد الله ويوحده.
Sikilizeni maneno haya akiyazungumza pamoja naye Bibi Aisha radhiallahu anha wa ardaha. Anasema Bibi Aisha alisema, ewe Mtume wa Allah, hemu niambie, kuna siku mbaya, kuna siku ngumu iliyokufikia kuliko siku ya Uhdi? Akamwambia, ndiyo, nimekutana na siku ngumu ambayo niliyokutana na watu wako. Ilikuwa ni siku ngumu kweli kweli, ambayo ilikuwa hiyo ni siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni sababu katika vita vile vya Uhud kuvunjwa meno yake na hata pia vile vile kuenezwa damu katika uso wake. Anasema kwamba alipofika kwa watu katika kabila moja katika sehemu ya Taif linaloitwa Abd Yalil ibn Abdi Kulal, aliwaendea ili wamsaidie, ili wamnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Taif. Lakini anasema hakumkuta mtu aliyemkaribisha vizuri, hakumpata mtu ambaye aliyempokea vizuri. Anasema nikaondoka na mimi nikiwa na machungu kweli kweli, nikiwa nimejaa hasira katika uso wangu. Lakini katika haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema sikupata utambuzi mzuri mpaka nilipofika katika sehemu ambayo inaitwa Qarni Thaalib, ambayo ni sehemu iliyoko baina ya Makka na Madina. Anasema nikainua kichwa changu mbinguni, nilipoinua mara nikaona kiwingu kimenivunika juu, kiwingu kikubwa. Anasema nilipotizama ndanimo nikamuona Jibril alayhi salam, na akaniita Jibril akasema, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia maneno ya watu wako, yale maneno waliokuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia na majibu waliokuambia, lakini amemtuma kwako malaika, malaika ambaye amewakilishwa katika majambo ya majabali, amewakilishwa ili umwamrishe kwa kile unachotaka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutokana na watu wa Taif walivyomfanyia, kutokana na watu wale vile walivyomuudhi na kumuumiza, anasema akaniita malakul jibal, Akaniambia kwanza, akanisalimia, lakini akaniambia, ewe Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia maneno yako, amesikia huzuni yako, na mimi ni malaika ambaye nimewakilishwa katika jambo zima la majabali. Anasema nimekuja ili uniamrishe kile unachotaka. Anasema ukitaka hawa watu wawili hawa watu hawa ambao wamekuudhi, wamekufanyia mabaya, basi mimi nitayainua majabali mawili na kuja kuwafunika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amevunjwa meno, ambaye ameumizwa mpaka damu ikatapakaa, ambaye amehuzunishwa na watu ambao amewaomba msaada, ilikuwa kwa hili alilomwambia malaika ni wazi moja kwa moja, ilikuwa mwambie sawa, nenda yanyenyua majabali mawili yale, kisha uwafunike watu hawa, uwahilikishe watu hawa. Sikiliza huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema hapana, usifanye hivyo. Kwa nini? Anasema mimi ninataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa kutoka katika migongo yao mtu ambaye anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na wala hamshirikishi na chochote. Kwa maana ninataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hao watakileta kizazi ambacho kitamkubali Allah, ambacho kitamtukuza Allah, ambacho kitampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.